Amen. Okay. Habari ya wakati huu ndugu mtazamaji wa video hii. Okay, siku ya leo naenda kutoa maelekezo jinsi ya kupata intaneti bure kwa laini ya TTCL. Kwa kitu cha kwanza itakiwa uwe na HTTP customer. Hii hapo unayo HTTP customer. Nitaifungua. Okay. Kwenye hii video tayari mimi hapa nimeshatengeneza faili la kutumia hapa, lakini the video inayokuja nitaelekeza jinsi ya kutengeneza faili ili uje uweze kulitumia hapa kwenye hii HTTP custom. Kwa mimi hapa ninachofanya naenda kuunganisha na uone jinsi inavyofanya kazi. Okay. Ukitaka kuliweka ile file utaenda alama ya plus, open configure, unafungua hilo faili uliokuwa umelitengeneza. Okay. Baada ya kulishafungua utahakikisha umeweka tiki kwenye alama ya slow DNS, unaweka alama tiki kama nilivyoweka hapa, then kinachobaki una connect. Tunasubiri i connect. Ya, sio muda ina connect. Ya, nasema HTTP customer ready to use. Okay, hapa imeshaunga tayari. Okay, tuende tukaangalie, je, ni kweli ina provide internet? Okay, tunaenda kuangalia upande wa what? Facebook. Upande wa Facebook. Okay, ngoja tuangalie upande wa Facebook. Okay, kama unavyoona Facebook imefunguka tena haraka kwa haraka zaidi. Okay. Imefunguka kwa haraka zaidi. Okay. Sasa hapa ngoja let us prove tukidisconnect VPN yetu, je, itafanya kazi? Okay, tuna disconnect VPN. Okay, tunaenda kuingia kama itakubali. Mimi kwa sababu sina megabyte haiwezi ikakubali, lazima igome. Kama unavyoona itakuwa inasema loading loading, haitaingia hapa. Okay, tunaenda kuunga tena VPN yetu HTTP custom. Tunaunga, uone itakapoenda connect chap. Ya, imeshaunga. Tunaenda kuingia tena Facebook. Okay, kama unavyoona imeshaunga chap. Kwa hiyo hii ni njia rahisi ya kutumia laini ya TTCL kupata free data. Okay. Na kuomba usubscribe kwenye hii channel yangu ili uendelee kupata update zaidi na zaidi. Okay, sio muda mrefu natoa video ambayo inaonyesha jinsi ya kutengeneza faili ili na wewe uweze kutumia. Naomba ushare na wengine wapate kuendelea kupata maujuzi zaidi. Okay, thank you.